Unbelievable.
Невероятно, но факт.
It is unbelievable, but it is the fact.
Нам снова угрожают немецкими танками «Леопард»,
Once again, we are threatened with the German tanks, Leopards,
на борту которых кресты.
that carry crosses on their sides.
И вновь собираются воевать с Россией на земле Украины руками последующих Гитлера, руками бандеровцев.
And again, they want to fight Russia in Ukraine with the hands of Nazi collaborators, with the hands of
Мы знаем, что, несмотря на усилия
Kwanza lakini habari kwa ufupi. Rais wa Urusi ameyaonya mataifa magharibi dhidi ya kuendelea kuipatia silaha Ukraine. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kukutana hii leo na rais wa Ukraine mjini Kiev. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis anatarajiwa nchini Sudan Kusini baada ya kukamilisha ziara yake nchini Kongo. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapa kuwa atajibu vikali dhidi ya taifa lolote linalotishia usalama wa Urusi. Rais Putin ametoa matamshi hayo wakati wa hotuba yake kwenye kumbukumbu ya miaka 80 tangu jeshi la uliokuwa muungano wa Kisovieti kupata ushindi dhidi ya vikosi vya Ujerumani kwenye mapigano ya kuwania mji wa Stalingrad mashariki mwa Urusi. Ametumia hotuba hiyo pia kuikosoa Ujerumani kwa uamuzi wake wa kuipatia Ukraine vifaru vya kisasa chapa Leopard 2, akiifananisha hatua hiyo kuwa sawa na kitisho kipya kutoka kwa Ujerumani kama ilivyokuwa wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Hotuba hiyo ya Rais Putin inafuatia tahadhari iliyotolewa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyesema kwamba ikulu ya Kremlin inaimarisha nguvu ya vikosi vyake ili kuanzisha upya wimbi la mashambulizi nchini Ukraine. Kiev. Viongozi wa Umoja wa Ulaya watakutana leo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev wakiwa na ahadi ya vikwazo vipya dhidi ya Urusi, lakini bila matumaini ya kuikaribisha haraka Ukraine ndani ya Umoja wa Ulaya. Rais wa halmashauri kuu Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen yuko mjini Kiev tangu jana Alhamis alikowasili kwa treni katika safari iliyonuia kuwa ishara ya kuonyesha uungaji mkono kwa taifa hilo linaloelekea kuadhimisha mwaka mmoja tangu uvamizi wa Urusi. Hii leo Bibi von der Leyen na rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Charles Michel watakuwa na mkutano na Rais Zelensky utakaofanyika baada ya mazungumzo ya maafisa waandamizi kutoka pande zote mbili. Rais Zelensky ameurai Umoja wa Ulaya kuongeza vikwazo dhidi ya Moscow, lakini duru zimedokeza kwamba awamu mpya ya vikwazo vinavyoandaliwa na umoja huo haitokidhi matakwa ya serikali mjini Kiev.